Mahususi kwa sababu kwanza mchakato ulikuwa ni mrefu ambao ulihusisha mikoa karibu yote wenzetu nchini Tanzania, na tulijaribu kuwahusisha watu wote ambao walikuwa na interest, kwa maana walikuwa na nia ya kushiriki. Kwa hiyo mchakato ulihusisha, tulitangaza kwenye maredio, kwenye social media page zetu kwamba makampuni yote machanga ya Kitanzania ambayo yana ubunifu yashiriki kwa kujiunga na programu yetu hii ya Vodacom Accelerator kwa kutuma application kwenye page yetu ya ile vda.co.tz au kwenye page yetu ya Vodacom itakupeleka hiyo page. Kwa hiyo watu waliapply, zaidi ya makampuni 400 yaliapply, na baada ya hapo mchakato wa kuchuja kwa maana ya kuangalia ubunifu na uzito wa utatuzi wa matatizo yetu ukoje. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tumepata makampuni 15 ambayo leo ndio tutayatoa.
Okay, baada ya kuyapata hayo 15 na leo kutolewa, ni yapi sasa ambayo mnaenda kuyafanya nao pamoja?
Tunafahamu kila kitu kama Vodacom. Sawa, kuna vitu ambavyo tunavifahamu kwenye sekta yetu, lakini pia tunashirikiana na makampuni na wataalamu kutoka sekta mbalimbali. Na hizi kampuni changa zimetuletea mawazo ya kibunifu kutoka sekta mbalimbali kama kilimo, elimu, masuala ya cyber security, masuala mbalimbali ambayo mengine ni kidogo ni nje ya utaalamu wetu wa kawaida ya masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo sisi tunasema hatuachi. Kwa hiyo tumetafuta wadau kwa kushirikiana na wenzetu wa Smart Lab, tumepata wataalamu ambao sasa watakuwa kama mentors kwa hawa startups. Kwa hiyo ni mwaka mzima kuwasaidia kufanya vitu mbalimbali, vitu kama tunazungumzia masuala ya kisheria, masuala ya kutengeneza product zao ziwe nzuri, masuala ya system na kwa maana ya teknolojia yenyewe, kwa sababu hapa tunazungumzia digital innovation. Kwa hiyo masuala ya system lazima yawe vizuri. Kwa hiyo masuala yote hayo yanahitaji mentorship, yanahitaji makampuni machanga yasishindwe hapa mwanzoni, kwa sababu ndio maana tunaita acceleration. Acceleration kwamba ni programu ya haraka lakini ya mwaka mzima ambayo ni thabiti, inayohakikisha kwamba hawa watu baada ya huu mwaka mzima watakuwa ni watu thabiti, ni kampuni ambazo zinaweza sasa zikapiga hatua inayofuata ya kukua kama kampuni.
Wow, nipende kukushukuru, najua tumeelewa kabisa. Mimi na mtazamaji wangu pale tumeelewa vilivyo kabisa the whole thing hapa Vodacom ametuleta kwa ajili gani. Makampuni madogo yamepata fursa, yameingia, na leo wengine hapo wanaenda kuwawakilisha kwa sababu yale madini ambao walikuwa nayo. Nipende kukushukuru sana na asante, umependeza sana.
Asante sana. Jioni njema.
Asante sana. Asante. Na huyo ndio alikuwa ndugu kutoka Vodacom, ametueleza mengi kuhusiana na hii program yote. Leo tunaenda kuwaona wale 15 ambao wamevuka kote huko. Kumbuka, labda tu nikukumbushe, yeye ametuambia walikuweko zaidi ya 400, leo wanaenda kupatikana 15. Labda nimkaribishe mtu mwingine ambaye anaweza kutueleza vingi ambavyo wanavijua kupitia hii program nzima na hii Startup Reveal nzima. Karibu sana. Wow.
Hello, habari.
Habari nzuri, mzima.
Mzima.
Umependeza sana.
Na wewe pia?
Nani amekuvalisha?
Yeah, nimevaa mwenyewe.
Wow. Una taste nzuri.
Nikaingia nimeoga nikavaa mwenyewe.
Wow, nice. Jitambulishe, nani?
Naitwa Amos Richard. Nimechaguliwa, startup yangu imechaguliwa na hii Vodacom Accelerator katika hizo kampuni 11 ambazo zimechaguliwa na mimi mmoja wapo. Startup yetu inaitwa Twenzao.
Kama nishaisikia sikia huko. Tuambie kidogo kuhusu Tuambie kidogo kuhusu Twenzao.
Umesha kuitumia? Twenzao ni application ambayo inamuunganisha dereva na abiria. Kwa mfano kama unataka una safari ya kwenda mikoani, kwenye gari huko mwenyewe, alafu unataka kupunguza gharama za usafiri, okay, unaweza ukapost safari yako kwa Twenzao, watu wakaja wakabook, alafu ukapata abiria wakakuchangia, na tunakuhakikishia kukupunguzia gharama 60% za mafuta utakayotumia safari yoyote utakayofanya.
Okay. Wow. Wow. That's really nice. Najua mtazamaji amepata kujua ni watu wa aina gani wamekuwa involved kwenye hii program nzima. Niambie hii program imekusaidiaje?
Hii kwanza imenisaidia kwa bado haijanisaidia, inaenda kutusaidia kwenye mentorship. Kwanza wanatupa elimu jinsi ya kujua government regulations, jinsi ya kutengeneza business model nzuri, jinsi ya kufanya financial management, financial models, jinsi ya kufanya media coverage, jinsi ya kutafuta investors. Kwa hiyo tuna matumaini tutapata mambo mengi kwenye hii program pia.
Kwa kweli kabisa, na sina shaka kabisa kwenye hilo. Nikutakie heri kwenye yote ambayo naenda kuyafanya na hongera sana kwa kuchaguliwa.
Asante.
Huyo ndo alikuwa mmojawapo wa wale ambao wamechaguliwa kuingia kwenye hii program rasmi kabisa kupata yale mafunzo, mentorship na kila kitu. Labda tu nikwambie ni Startup Reveals, ni yale makampuni madogo madogo yanaenda kutangazwa sasa ili kuweza kusaidiwa na Vodacom na Starlab. Sasa nimkaribishe mtu mwingine hapa, namuona kwa karibu kabisa aje kutuambia. Naona una smile tangia huko. Habari?
Nzuri kabisa.
Nimependa umevaa full black.
Full black. Black matter.
Jitambulishe. Wow, okay. Napenda kujitambulishe mimi na mtazamaji wangu tupate kufahamu.
Mimi naitwa Edwin Bruno, ni mkurugenzi wa Smart African Group ambao Smart Lab ambao wameweza kuwa host startups wa leo. Sisi ndo washereheshaji.
We, mchakato mzima nasikia kuna watu wametafutwa, watu wa makampuni madogo wenye ideas, wenye nini, wenye ndoto za kufika huko ili kusaidia mambo yanayotatua, yani kutatua matatizo ambayo yako hapa kwenye nchi yetu kupitia mitandao na vitu kama hivyo. Mchakato ulikuwaje? Labda vile ambavyo umetegemea watu watajitokeza na kila kitu kilivyofanyika kimeenda kama kilivyokuwa?
Sio kwamba kimeenda tu kama kilivyokuwa, nafikiri kimepitiliza jinsi tulivyofikiria. Kwa hiyo sisi hapa kama Smart Lab, kama Innovation Hub, ambapo na wa ubia wetu partners Vodacom, tulichokifanya ni kwamba tumeona kwamba unajua wanapokuwa wanasema Afrika kuna matatizo, lakini hatuoni kama kuna matatizo, bali kuna opportunities. Lakini opportunity hizi tunazifanyaje ili vijana waweze kutengeneza ajira? Kwa hiyo tukaja na hii Vodacom Digital Accelerator ambao tukasema kwamba tunajua vijana sasa hivi ndo wanaoenda kutengeneza dunia. Kwa hiyo wanakuwa na idea zao lakini wanakosa watu wa kuweza kuwasupport. Kwa hiyo tukaanzisha Vodacom Digital Accelerator ambapo tuliita a call watu waweze kuapply kama una idea yako, kuna kitu unakifanya kuhusu kwenye mambo ya innovation na startup na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mwisho wa siku tunaweza ili tuweze kuwakuza na kuweza kuwapa fund waweze kukua nchini tu lakini na nchi nyingine. Kwa hiyo tulipata application nyingi sana zaidi ya 700. Kwa hiyo tukaweza kuzichuja mpaka zikabaki 200, tukazichuja tena sasa mpaka leo zimebaki kama 13 mpaka 15, ambapo wale washindi sasa ndo tutawatangaza leo. Kwa hiyo washindi 15 tutawachukua, watakaa pale Smart Lab office and Smart African Group pamoja na Vodacom, ambapo sasa tutaanza kuwa mentor, kuwafundisha kwamba biashara yao ikae vipi ili waweze kutengeneza faida, ili waweze kutengeneza ajira, na mwisho wa siku ili waweze kutatua matatizo na changamoto za watu na kuweza kuleta product mpya duniani. Kwa hiyo baada ya hapo tutaweza pia sasa kufanya funding, kuweza kuwapa hela ili waweze sasa kukua na kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini sio tu waishie Tanzania, tunataka pia waweze kufunguka kimasoko waende na nchi nyingine. Kwa hiyo we are very excited about it.
I'm excited tu kwa sababu nimeona ni fursa na mimi naweza nikasema nimeisikia, ni msimu wa pili huu sasa, na kama ulivyoongea hapo umekuwa very successful.
Huu ni msimu wa pili.
Labda kwa mtu ambaye anaangalia sasa hivi ana vitu kama hivyo ambavyo umeviongea, unamwambiaje kwenye msimu wa tatu?
Yaani msimu wa tatu ajiandae, kwa sababu kwanza msimu wa kwanza wale waliofaulu msimu wa kwanza wamefika mbali. Kuna wengine wameshapata investment kutoka Google, kuna wengine wamepata investment kutoka Marekani, ambapo sasa hivi wanaweza kukuza biashara zao, na tunategemea kwenye mwaka huu season ya pili itakuwa kubwa zaidi. Lakini sasa season ya tatu nafikiri itakuwa ni ya kukata na shoka. Kwa hiyo wao wanachotakiwa tu ni kuweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii, waingie kwenye Facebook, Twitter, Instagram, wasearch tu pale Smart Lab na au wasearch Vodacom Accelerator, basi wataweza kuona wenzao sasa hivi wanafanya nini, na hiyo season 2, season 3 itaanza lini. Lakini pia kwa summary zaidi kujua kila kitu watembelee www.smartlab.co.tz na pia waweze kutembelea www.vda.co.tz, basi watakuwa wamepata taarifa yote.
Yeah. Kama unavyoona siku hizi fursa ziko kiganjani kabisa, ni sisi tu jamani wenye biashara zetu.
Ziko kiganjani wewe tu na muda wako, watumie bando vizuri kupata mambo ya kifaida.
Yes, watu. Basi nipende kushukuru, asante sana.
Nashukuru sana.
Yeah.
Tumepata kuelewa sasa kwa undani Smart Lab wamefanya nini na Vodacom. Wale wenye biashara ndogo ndogo, jamani, chakarikeni mje kwenye vitu kama hivi jamani, ili tuweze kupata fursa kama hizi, tukainvest biashara zetu zikawa kubwa, zikatatua matatizo makubwa katika nchi yetu. Bado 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 niko naendelea na watu jamani. Leo ni kupata knowledge juu ya knowledge. Habari, unaitwa nani?
Safi kabisa. Kwa majina naitwa Frank Mwandi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Webslick, watengenezaji wa application ya Seto.
Okay, wewe application ya Seto ina maana ni mmoja wao wale.
Yes, ni mmoja wao.
Unajisikiaje kuwa umeweza kufika hata kwenye shughuli hii ya leo na kama mfanyabiashara ambaye ndo sasa unakuzwa, unajisikiaje?
Kwanza nina furaha na ni siku ya kipekee kwa sababu inaenda kutupa nguvu ya kuweza kuifikia jamii kwa ukubwa zaidi, na ukizingatia lengo letu kubwa ni kutatua matatizo katika jamii. Kwa hivyo kupata nafasi ya kukutana na au kuwa sehemu ya washindi wa programu hii ni nafasi kubwa, ni faida kwetu, lakini pia ni faida kubwa kwa jamii kwa sababu tutaifikia kwa ukubwa zaidi kupitia support tutakayoipata kutoka Vodacom na Smart Lab.
Wewe kwako ilikuwaje? Ulipata tangazo kupitia nini? Labda ilitokea tu ukaliona au na mtu alikuja, jamani kuna hii fursa?
Well, mimi nimeshiriki season 1 nikaishia interview za ya mwisho kabisa. Kwa hivyo nilikuwa nasubiri kila wakati season 2 itaanza lini. Kwa hivyo ilivyoanza season 2 tayari nikaanza kufuata process za kujisajili na kushiriki, na sasa ni sehemu ya washindi.
Wow, hongera sana. Nikupende kupongeza na kutakia all the best huko uendako.
Asante. Lakini pia application yetu ya Seto inalenga kumwezesha mtu kuwa na uwezo wa kufanya booking ya hotel short stay kwa maana hiyo, lakini pia long stays. Wakati huu tumeona kuna shida, watu wana shida na hela ya mwezi na nini, lakini kupitia Seto unaweza kukutana na mmiliki wa nyumba mwenyewe, lakini pia hata madalali wenyewe tunawawezesha na wenyewe watumie platform yetu katika namna ambayo wataweza kupata hela nyingi bila kumkandamiza mtu mmoja katika kumdai hela ya mwezi mzima. Asante.
Jambo jema kabisa, hongera. Asante. Huyo naye alikuwa ni mmoja wao wale ambao wamechaguliwa kabisa wenye biashara zao ambao zinaenda kupewa madini. Nipende sasa kukupeleka kwenye shughuli yenyewe ukapata kujionea yote ambayo tumeongea hapa kwa ufupi kabisa. Usiende kokote, endelea kujiunga nasi na kupeleka kwenye main stage.
Much. I would like to give back Melissa and welcome.
Thank you so much, Larry. It's definitely going to be an exciting journey for the 13 startups that will be in this program for the second season on Vodacom Digital Accelerator. So without further ado, we would want to hear from Vivian from the Vodacom team. I think she'll be here to tell us more about young girls in tech and what this Code Like a Girl is, what does it mean, what does it entail, and what are we to expect. Karibu sana, Vivian.
Tanzania were male, and 31% of those were female. So in the same year, 19% of undergraduates pursuing engineering subjects were female. All of this obviously is a source by Tanzania Commission for Universities. So at Vodacom, we believe that there needs to be a concreted effort from government, private sector, and academia to encourage young girls still in school to take up STEM subjects. So Code Like a Girl started in 2018 in Dar es Salaam. This is one way of bridging the gap in terms of enticing girls to study STEM subjects. So the program actually introduces girls between the ages of 14 to 18 in coding. And as a result of that, as they go back to school, have interest in taking STEM subjects, and therefore also ensuring that the intake of girls into the universities is much higher.
So the program is just 4 days, but you'll be surprised in terms of how much they learn. By the time the 4 days is over, they're able to provide or create websites. Now, the beauty is, to date, we've trained about 1,444 girls. Out of these girls, they have created websites, and we now have an alumni program. And in these websites that they've created, they've been able to touch the different parts of Tanzania in terms of our economy. So they've created websites, they're still in school. Some of them have started making money out of these particular websites. So the websites range from things around entertainment. There's one particular website that talks about if you want anything to do with entertainment, from weddings, from clothing to food to what have you, it's all covered. So these are some of the things that we try and ensure that we have. So in terms of the sessions, we've held sessions in Mwanza, Arusha, and Dodoma. We also plan to ensure that we're going to other regions like Mbeya. So I'll just tell you a little bit of some of the very touching stories that come through. Some of the girls that we've trained are actually have disabilities. The girls that we're earmarking is not necessarily girls from privileged schools. It's also from underprivileged schools. So we go across Dar, we advertise in the papers, and we have girls from Gongo la Mboto, Vingunguti, etc., who then come together with girls also from the privileged school. So the question is, why should they come to the accelerator program? So we all know these days that employment is not necessarily the one thing that everybody will run into, but more so in terms of entrepreneurship. So the Code Like a Girl this year, for the first time, we're going to put it together with the accelerator, the digital accelerator program, and the people from the Smart Codes, or rather the programs that we have with the startups, will then be their mentors to help them develop and continue to entice them. That way, by the time they get to the level that the Smart Codes, or rather the level that the accelerator programs are, the startups, then they're at a higher level because they started at a young age. If you look at the people who are now doing the accelerator program, the average age, I'm told, is about 26. And so that's how we want to ensure that we entice them. And that's why this year we'll have Code Like a Girl that is going to be part of the program going forward with regards to the accelerator. So now we're going to have, whilst there are 1,400 girls, some of them are still in school, some of them have now gone into universities. But so for starting, we'll have 10 of them that will join the program, and we'll have mentors that will help them in terms of accelerating that niche and the urge to want to know more in terms of the accelerator program that we have. So with that, I'd like to then hand over to Nguvu, who will then take us through in terms of the next stages of this. Thank you very much. Mr. Nguvu, there you are.
Hello, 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 hello. I'm super excited. It's because of the fact that the innovation ecosystem is here this evening. Distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening once again. Yeah, one could have asked that with Vodacom branding, what's happening today? Guys, we are here not to launch a product. We are here not to launch Checker. It's beyond the connectivity. These are the things that we do from our hearts. We are so passionate on leaving positive impact to the society. Vodacom being a purpose-led organization, we believe in connecting for better future. But today, it's beyond the connectivity. For those who will be asking question, why Vodacom doing this? Vodacom, we believe in executing our pillars on our social contract agenda. We are driven by three pillars, and I would like to expand one by one. So at Vodacom, our number one pillar is digital society. We believe in digital society where connectivity is key, platforms and the content. With this regards, is local content. If you remember, even in the previous UN meeting at UNGA, we had huge commitment from our own CEO of Vodafone Group, Nick Read, with regards to how are we going to address the digital divide whereby 1/3 of the globe of the world population is not connected. Nick Read was one of the co-chair, including the previous General Secretary of ITU. By the way, 4 hours ago, we got good news that for the first time, the General Secretary of ITU is a lady. Who knows the name? Who knows the name? I should be able to get bundle. Do you know the name? Anyone who knows the name? Who is the new General Secretary of ITU, International Telecommunication Unit? Anyone? Okay. But because I'm so excited, I will leave there because this is September and all the good things have happened in September. With that, I would like to say that, do we remember that the same September, Apple event unveiled the good news with exciting products? 2 days ago, Intel unveiled super powerful chips for you guys, innovators, gamers, etc. So to me, September is a special month for innovators. Okay, coming back to our digital acceleration. As I said that our pillars are digital society, inclusion for all, and the planet. We believe that we are going to connect and we are going not to leave anyone behind. As well, we are not going to have negative impact on the planet. As many of you, you may already know that Vodacom Digital Accelerator started all along on 2019, as what Larry said there. And I don't want to take more of your time because I can understand that it's Friday and the people, they want to go around and do some biceps with the grasses. So, yes, yeah, you got me right. So, with Vodacom Digital Acceleration, what we saw is how potential this country has in innovation ecosystem coming from the youth. The results were so impressive. Some managed to triple, quadruple, etc. in terms of not only revenue, but also the number of subscribers or customers. Our winners from cohort 1, they even represented very well our country outside of Tanzania. If you remember, earlier this year, Google Africa Accelerator Program revealed the winners. And guess what? Our very own Smart Class, who are Slab now. Where are they? Makofi kwa Smart Class tafadhali. They were the only winner for Google Acceleration Africa from 7 countries in East Africa. Hata wale jirani zetu, eh? You know, what I can say for that is that we should really learn to collaborate and not to compete each other. So the innovation ecosystem should really help each other and let's show the way those who are eager to learn. I would like to once again congratulate all our last season winners. We have already mentioned, you heard from Larry, but to me, I will go back and look back at the last season that we had a lot of some key lessons, and we thought that we need to address those pinch points, and I'm positive that this new cohort will enjoy, and the experience is so improved. So season 2 will offer, as you saw from Rally, so excellent technical support, access to partners.
When we say partners, we really mean it. Not local only partners. When you associate with a big brand like Vodafone, what do you expect? For sure, it's international partners. So Vodacom knows that whatever we are doing on the other side of the coin, investing on the world-class technologies, it won't mean anything if you are not empowering the ecosystem on innovation, who will come and play and test our network. So over the past 18 months, we have invested over 240 billion in expanding and upgrading our network to ensure that super quality experience to our customers or end users. If you remember, on 1st of September this year, we launched the first ya kwanza, hashtag ya kwanza, 5G in Tanzania. Now, what does it mean to you guys? What does it mean to the innovators? 5G brings a lot of opportunities on the ecosystem. So innovators now, you are not limited to the ability of the network. All of the use cases around the world, you'll be able to deliver. So the ball is on your court. We used to say, kazi ni kwako, or power to you. We have already powered you guys. You need to make sure that innovation is really, really running fast. As you remember, season 2 was launched with our very own, our Honorable Minister of ICT, Nape Moses Nnauye. That was on the 20th of April 2022, during the annual general meeting of Tanzania Startup Associations. And as you saw, those applications went through up to 30th of June 2022. Thereafter, we had a series of intensive pre-acceleration exercise, as you saw from that slide that Radi shared with you. I'm more than happy today to say that that exercise has come to an end, and I will be able to hear who are the lucky winners that will go to the second phase. Once again, I would like to convey our sincere gratitude to all applicants in our VDA Vodacom Digital Acceleration Cohort 2. Asanteni sana. Keep innovating. To all innovators out there, it's very important to have CCCD. May I repeat? It's very important to have CCCD. That is change, creativity, courage, and a discipline. You cannot innovate if you don't change, if you don't question the norms. You have to have the ability to question the norms so that you bring change. And of course, you cannot change if you don't have creativity. And you cannot dare to start even creativity if you don't have the courage to initiate creativity. But at the end of the day, one of the very most ingredients is discipline. This journey has ups and downs, but with discipline, we will reach there. Quoting Robert Tucker, that people with the greatest mind, yes, let me repeat, people with the biggest ideas can be shut down by people with the smallest mind. I understand my innovators here this evening are not going to be shut down with people with the smallest mind. So remain focused, learn from mistakes. We learn, we don't fail. Do good, not only for you, but also for others and the planet. With those remarks, I think it's time To welcome Cleo and Edwin, so that at least we can start understanding who are those startups that we are going together in the second journey. But before doing that, I would like again to say thank you to all who participated. And even if you are not part of those who are going, don't shy away, because Vodacom, being one of the very innovative company, will be looking after you, because we understand that your ideas are still good and will be able to work together in being a partner or a supplier. With that, I would like to call upon Edwin Bruno, CEO of CAG, and Cleopatra Mkangala, the head of software engineering at Vodacom PLC. Asanteni sana. Karibuni.
Thank you, Nguvu. Okay, fine. This is my left. Good evening, ladies and gentlemen. How are we feeling tonight? Yeah. We should be feeling good. There's a lot of alcohol going around. I think we should be feeling great right about now. As Nguvu says, a lot of bicep training. Okay, Larry's trying to fix something here, so I'm going to wait. But anyway, first of all, congratulations to all of us, partners, investors, participants for Vodacom Digital Accelerator Season 2. I think we should give ourselves all a round of applause, everybody. This is the second time we're partnering. It could have been the third, but I know we had some bumps on the road here, but nevertheless, we're here. And now, without further ado, okay, Larry's asking me for more time. We're going to announce the winners. Larry, how are we doing here? If it takes long, I'm going to have to break into a song and dance here and start dancing. Okay.
Ina load huku, sijui what happened, alishika. Supposed to be
That's okay.
Final deck. It's open, it's not open. Ngoja mwambie aende next. Nani? Lorian. Ngoja. Something has happened to this one. Yeah, tell him to next. Mwambie Lorian. Lorian. Hello, Lorian. Yes, you can. Good. Shika. Takutajia tu. Shule yetu.
Okay, our first winner is Shule Yetu Innovations from the education sector. Shule Yetu Innovations.
Can they come up?
Can they come up stage if they're here? Wow.
For a picture.
Yeah. Hongereni sana, Shule Yetu Innovations. Well done. Congratulations. No.
Vijana Tech.
Next is Vijana Tech, also from education sector.
EdTech also.
Vijana Tech. As you can see, they really are Vijana.
Mandela again. Ila is
Next is Speedy Africa, e-commerce sector. Speedy Africa. Congratulations, Speedy Africa. Next is Twenzao, e-commerce sector. Twenzao.
So it's not in any particular order ya kwamba hamna mkubwa zaidi ya mwenzake.
So just to know, this isn't any particular order. No one is better than the other. This is just the way we are announcing them. This is Twenzao. Well done, Twenzao.
We can have them. Smart Darasa.
Smart Darasa, also from the education sector. We had Smart Class, now Smart Darasa. Well done, Smart Darasa.
Lango Academy.
Lango Academy, also education.
Another darasa.
A lot of education ideas, game-changing ideas out there. Well done, Lango Academy.
Kina nani, kina the other guys of season 1.
Yani wazuri sana. Settle by Wave Sleek Co. Limited, e-commerce.
E-commerce and real estate.
E-commerce and real estate, I heard. Well done, guys. Hongereni sana.
Kwa kufanyani bwana?
MedPack Tanzania, health sector. MedPack. Well done, MedPack.
Get Value, e-commerce.
Get Value, e-commerce sector. Get Value. Lone Soldier, eh? One man show. Well done, Get Value. Hack IT Consultancy, the cybersecurity, The first ever.
The first ever.
We've never had a cybersecurity idea. Well done. Hack It Consultancy. Hongera sana. Dawa Mkononi, health sector. Dawa Mkononi.
They're not present in South Africa for teaching.
Oh, so apparently they're not here. They're actually out in South Africa preaching. Okay.
We'll find that out about that later. Okay, next.
Busy.
Busy Pay, FinTech sector. Busy Pay. Are they here? Okay. Welcome, Busy Pay.
Na wanaoitwa Busy Tech wao ni Agri Fintech.
Okay, so it's not just pure fintech. It's specific to agriculture.
Yeah.
Busy Tech Limited.
Agri Fintech.
These are agri-fintech. Specifically agri-fintech. Well done, Busy Tech Limited.
I think it's the last one. Nafikiri imeisha.
And then I have to call everyone on stage.
Yeah? Yeah. Call everyone for a picture.
Okay.
Tumemaliza?
Yes. Okay, that's all the winners that we have to, but I'd like to call all the winners on stage. Okay, I'm going to hand over the mic to Nguvu.
Asante sana, asante sana. Come, come, come with him, come with me. Hatujamaliza. Ila mzungu wetu ameondoka, atarudi. So, you have had one agriculture startups, and you had the numbers from Rally, it was 13. The remaining two will come from agriculture. So hatujamaliza, lete hao wawili waliobakia. So the two remaining will come from agriculture, as we know that 70% of our economy depend on agriculture. And for us, we understand that our customers also, they are in the rural areas, and we want to change their lives through technology as our motto. Thank you. Kwako.
Thank you, Nguvu. Can I call everybody back on stage? Everybody that came on stage? All the startups that came on stage just now. Thank you. Tunahitaji picha pamoja. Tunahitaji picha pamoja eh. Sasa bado.
Kwa nini usifanye na wafanyakazi wote wa Vodacom?
Wapo. Eh. Anasema na wafanyakazi wa Vodacom. Sasa na nyinyi mtaona kama mmeachwa.
Eh?
Na wafanyakazi wa Vodacom ni waite.
Amesema sawa, haina shida. Smart Lab team and Vodacom team.
Yeah. So first how and then I'll call Smart Lab team.
Sawa, sawa.
Kwa mtaanza na nyie and then Smart Lab team and then Vodacom team. Msogee. Hebu tutoe hii au iko poa? Mwenzangu tuitoe, imeshakuwa wengi. Tolee. I can help you.
Nope, it's okay.
Igeuzie kwenye kona kabisa.
Hapo hapo. Are you not part of the picture?
Yeah, perfect. I'll come when Vodacom team comes. I'll be like, yeah, I'm here. Hautaonekana, njoo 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 hapa. Kaa pale. Can I have Vodacom, any Vodacom reps in the house? Don't leave. Yo. Wait, wait, wait. Not done with y'all. Vodacom reps, Smart Lab reps. Can I have you all on stage? Let's take a quick picture. Mwenyewe nikakosa picha hapa. Nje nisogee hapa. Mwenyewe nikakosa picha.
So are you short or tall?
I'm a tall person, I can Thank you.
Yeah.
Okay.
Thank you, thank you very much. Now, because it's the innovation ecosystem, I think it would be very fair if you can have a special picture for some of the gurus in innovation who have used a number of pairs of shoes to walk and knock through a couple of years. So I would like to call upon the TSCA CEO, Zahoro, are you around? The CEO of Tanzania Startup Association, Zahoro, are you around? Then Jumanne Mtambalike, the CEO and the co-founder of Sahara Ventures. My brother Jones Mbrusha. Yes, come on, come, come, come for the special picture. Come, come, brother. Come, brother. Annette from UNDP. Where is Joel? Everest, where are you? Come, come, come. Some of the guys, when you say innovation, when you say startups, these are the names you will come across. Ashadi, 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 who else?
Yes. Yes. Actually, is important.
Who else? Where is Jumanne? Ah, you're here. Where is Zahoro? Eh? Okay, Asha. Okay. I can't. So I think a minute each, just to say what you've done on the innovation ecosystem. No, let's start with Joe. Joe is all the way, we've been partnering with Innovation Week for years before it turned into Funguo. So over to you, Joe. Just 1 minute.
Okay, asante Nguvu. One, I wasn't planning to speak, so this is a surprise. One, thank you kwanza nawapongeza Smart Lab and Vodacom for this second season of Digital Accelerator. I think we are seeing quite a number of talents coming out of the ecosystem, which is great. And this is the kind of pipeline we are looking for for those who want to support the innovation ecosystem further. So I work for UNDP, leading the Funguo Innovation Program, which is a successor program to former HDIF, Human Development Innovation Fund, which has been doing Innovation Week.
Hello.
Now it has been taken over by the government, so we are still supporting that as well.
Mpenzi mtazamaji, ndio ilikuwa Accelerate Your Growth na Vodacom na Starlab, na hiyo ndio ilikuwa project yao ya kufanya wale wajasiriamali au wafanyabiashara au wale watu wenye project zao ambao wanaweza kutatua matatizo mbalimbali kupitia program zao kwenye jamii hii yetu, na wameweza kutangazwa basi wale washindi takriban 13.
And we are running a call for funding, which has been in review process.
Kwa haraka haraka labda nikutajie tu, wametajwa Twenzao, kuna Smart Darasa, kuna Lango Academy. Hizi zote ni kutoka sekta tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, nikimaanisha agriculture, education, lakini pia health. Wote hapo walikuwepo na wameweza kutangazwa pale, na mimi nikasema nisiwe mchoyo fadhila, basi niwakaribishe hapa wapate kutuambia na kutueleza basi kiundani, maana pale tulikuwa tunasikia kijuujuu tu, waweza kutueleza kiundani kwanza wamejisikiaje, lakini pia wanahusiana na nini. Niweze kuwakaribisha hapa basi washindi naona wanakuja taratibu taratibu. Basi mambo vipi?
Safi safi.
Unajisikiaje kuwa ni mmoja kati ya wale washindi ambao wamechaguliwa leo?
Ase, niko so happy.
Wewe unatokea wapi? Nimesikia nyingi nyingi sana. Wewe sekta yako ni ipi na kampuni inaitwaje?
Well, si sekta yetu ni sekta ya finance. Tuna kampuni inaitwa Bizin. Within Bizin, Bizin ni mfumo ambao unasaidia wafanyabiashara kuweza kumanage biashara zao, kusimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuangalia masuala ya invoice, payroll, accounting na kila kitu. So pia tuna within Bizin tuna mfumo unaitwa BizPay. So BizPay inawasaidia wafanyabiashara wadogo kwa link na microfinance na microlenders kwa ajili ya kupata mikopo. So yeah, that's what we're doing.
Najua mchakato ulikuwa ni mzito, nasikia huku mlikuwa wengi sana, lakini leo kufika kuwa hapa na kwenda kuelekea kupata yale mafunzo, unajisikiaje? Furaha yako ikoje?
I see I'm so much excited, nimefurahi sana na ni njia ambayo itatusaidia sisi kama startup za hapa Tanzania kujulikana na kuweza kuscale pia kwenda nchi nyingine. So that's what we really looking for. Yeah.
Congratulations and wish you all the best.
Asante.
Okay, huyu alikuwa kutoka Vision, tumeweza kuona yeye ametoka kwenye upande wa finance nini, mabiashara biashara nini. Nikuletee mwingine basi apate kutuambia ametoka kwenye sekta gani, yeye ni wa wapi. Habari yako?
Habari, Mzima kabisa.
Mzima. Tueleze kidogo kwanza, you so excited, mbona umepoa poa?
Nimefurahi sana kuwa katika nafasi hii. Ndio, nimefurahi sana.
Yeah, wewe kampuni yako inaitwaje?
Kampuni yangu inaitwa Smart Darasa.
Okay, inajishughulisha na vitu gani?
Smart Darasa tuko katika sekta ya elimu na tunamwezesha mwalimu na mwanafunzi aweze kujifunza kwa vitendo kidigitali. Ndio, kwa hiyo tunatumia teknolojia za 3D na augmented reality. Kwa kifupi tunasema ni immersive learning zinazomwezesha mwanafunzi aone kiuhalisia vitu vinavyojifunza vya kisayansi.
Okay, na hii mmelenga wanafunzi wa aina gani, labda wa sekondari, wadogo huko chini, au ni wanafunzi wa chuo au wa vipi? Wanafunzi gani hao?
Kwa sasa tumewalenga wanafunzi wa sekondari, ila katika malengo yetu ya mwakani tutashuka chini kidogo kwenye primary na kwa baadaye tutaendelea ngazi za juu.
Okay. Mimi nikutakie heri, lakini pia nitamani uniambie unavyojisikia leo kwamba umetangazwa pale, unajisikiaje?
Aisee, tunasema ni mwanzo mzuri na ni furaha kubwa katika ukuaji wa Smart Darasa.
Nikutakie kila la heri na hongera sana.
Asante sana.
Haya, asante. Na huyo ndiye alikuwa mwingine jamani katika wale startups, amekuwa revealed, ametambulishwa, ameweza kuonekana jamani, na mifumo ni mingi, watu wengi huyu amesema kwamba anahusiana na mambo ya education na vitu kama hivyo, lakini we are back na Seto. Tulikuwa naye hapa mwanzo. Niambie unajisikiaje kutangazwa? Maana ulikuwa ushajua, umetudokeza kidogo, lakini kutangazwa unajisikiaje?
Na furaha sana na natumaini kubwa kwamba sasa tunaweza kwenda kusaidia zaidi jamii na tunaweza kwenda kuleta impact zaidi katika jamii, na zaidi sana furaha tu kwa moyo au tuseme mipango ya Vodacom Tanzania na Smart Lab ya kusapoti wabunifu. So I'm so excited, I'm so energized na natamani tu kuendelea kufanya kazi ili tuweze kufanya zaidi na zaidi.
Labda kwa haraka haraka tukumbushe kidogo Seto kwa sisi ambao tulikuweko, lakini hata mtazamaji ambaye amejiunga sasa hivi anawaza Seto ni nini, inahusiana na nini, labda main goal yao ni kitu gani?
Okay. Seto tunasema ni super app ambayo inalenga kumsaidia mtu anayetafuta nyumba, anayepangisha nyumba, anayetafuta hoteli na hata mtu anayetafuta data kujua trend inaendaje kwenye issue ya real estate. Kwa mfano wewe una nyumba yako leo hii unataka kupangisha mtu, labda hutaki kutumia dalali, kwa hivyo kwa kutumia platform yetu ya Seto unaweza ukaingia ukatengeneza akaunti then ukalisti nyumba yako na ukawa unaweza kukutana moja kwa moja na wateja. Lakini pia kwa mtu ambaye ni dalali, hivi sasa dalali mmoja anaweza kuwa nyumba anapoipata nyumba anatakiwa share taarifa na madalali wengine wanne ili kusudi wapate wateja haraka, alafu huyo mteja wakimpata wamchaji hela ya mwezi mzima ili waigawanye kwa madalali wote. Lakini kupitia katika platform ya Seto, dalali mmoja anaweza akalisti nyumba mwenyewe na akakutana na mteja wake moja kwa moja. Kwa hivyo anaweza akashusha ile gharama na kufanya maisha kidogo ya Mtanzania yawe ni maisha ambayo yanakuwa bei chini kidogo. Lakini pia kama unavyojua utalii, lakini pia safari za mikoani, leo hii unaenda Mwanza, unataka kujua ni hoteli gani ina bei ambayo iko chini, hoteli gani ambayo iko karibu na stendi inayofikia. Basi kwa kupitia Seto unaweza ukajua, na sio tu kujua, unaweza kujua hoteli gani ina nafasi kwa wakati huu ambao unatafuta, badala ya kwenda katika labda lodges tano, kila hiyo unakuta imejaa. Leo Ijumaa imejaa imejaa, lakini kwa kupitia Seto utajua okay, exactly that's where I'm going, na hii labda hoteli ambayo iko karibu yangu ni hii na ina nafasi kwa wakati huu. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kitu cha namna hiyo, na zaidi sana tumetengeneza algorithm ya kipekee ambayo inamwezesha mtu let's say wewe unataka kuhama wiki ijayo, ukiingia ndani ya Seto katika upande wa web, kwa sasa hivi bado hatujamaliza kwenye Android, unaweza ukatafuta ile nyumba ukaweka specifications za nyumba ambayo unaitafuta, alafu mwisho utasave ile search. Kwa hivyo sisi tutakuwa tunakujulisha kila mtu anapolisti nyumba inayoendana na mahitaji ya kwako. Lakini sio hivyo tu, kwa upande wa madalali tumeweka utaratibu ambao dalali atakuwa anaweza kupata specific badge. Yani ukiingia kwenye Seto utakuwa unaweza kumuona dalali ambaye amewekewa badge maalum kama ile, yes, sio tu ID, kama ile blue tick ya. So ile blue tick itakuwa ni kwa wale ambao tumewa approve, tuna data zao, kwa hawawezi kukuibia, hawawezi kufanya scamming.
Kwa hiyo wasiwasi hamna tena hapo.
Hamna tena.
Mimi nimefurahishwa hapo kwenye madalali, maana najua ndo changamoto kubwa ambayo inatukumba sisi sasa vijana ambao tunatafuta tafuta nyumba, lakini nyie Seto mmeweza kuitibu hii. Nimependa kuwapongeza na niwatakie kila la heri kwenye kufanya yote haya ambayo umeandaa.
Asante sana.
Haya, Asante, huo tumeweza kumuona na ametuingia kabisa kiundani, dalali nini, nyumba ukiwa unahitaji, sijui umeenda mkoa ambao haujui wapi utafikia, hii yote itakusaidia kwenye Seto, lakini yote imekuwa powered by Vodacom na Smart Lab. Hii yote kuwekwa ujuzi na kila kitu ambacho wao wanakihitaji. Basi nimkaribishe mwingine atuambie yeye anahusiana na nini. Habari?
Hello, mambo vipi?
Poa, nipenda tufahamu jina lako. Sura sio ngeni, lakini tungependa kufahamu kwa karibu zaidi.
Safi, mimi naitwa Daniel Kijo, ni afisa mkuu wa masoko wa Twenzao.
Twenzao, hii nimeisikia sana Twenzao. Tuambie Twenzao kwa haraka haraka, tumeisikia sawa, lakini tuambie kwa haraka haraka inahusiana na nini?
Kwa hiyo Twenzao inawezesha watu wa magari binafsi kuweza kuuza siti zao kwenye ruti wanaoelekea. Kwa mfano mimi nakaa Kibaha na naelekea Posta na nanoa na siti ziko tupu, kupunguza ukali wa mafuta, kuweza kupata kipato kidogo na uwezo wa kuzitangaza siti zangu kwenye Twenzao. Let's say wewe ni abiria unataka kwenda Moshi sasa hivi, mabasi hamna, ndege hamna, lakini ukiingia Twenzao utaona kuna watu labda 50 au 100 wanaelekea Moshi sasa hivi, wana magari gani, utajua aina ya gari, AC, siti ngapi na kadhalika. Kwa hiyo lengo ni kumsaidia mtu ambaye una usafiri wako uweze kupata abiria na kipato kupitia wanaoelekea njia wanaoelekea, na wewe abiria wa Tanzania ambao wanatafuta kwenda mikoani au safari ndefu na wanakosa either ndege au mabasi kuweza kupata usafiri kwa wakati wowote kupitia Twenzao. Yeah.
Umezungumzia watu mfanyabiashara au labda mtu mwenye gari yake binafsi kupata abiria, lakini abiria kupata dereva kumpeleka anapohitaji. Usalama ukoje hapa? Yaani tumeona kwamba watu wanakuwa hawajuani hawa, lakini usalama kwenye Twenzao umewekaje?
Kwanza nikwambie, naamini wewe umesafiri umeenda mkoani, si ndio? Mara ngapi unakuta mtu anaweka kidole, watu wanasema shusha chini.
Mara nyingi sana.
Kwa hiyo hichi ni phenomena au ni kitu ambacho kinatokea Afrika nzima. Watu wanaombana usafiri, wanaomba lift. Au unaenda ukiwa unakaa labda umekaa Tegeta, unakuja Posta, kuna watu wanaombaga lift. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tayari. Sasa sisi tunarasimisha mfumo huu, tunahakikisha kwamba kuna njia nyingi za kulinda usalama, ID, NIDA, GPS, simu yako. Kwa hiyo tunaweza kutrack kupitia system. Lakini pili, inaweza kusaidia kwamba mambo yafanye bila, kwa mfano madalali. Wengi wanaongelea kuhusu madalali hapo, kuna wenzangu wametoka. Kwa hiyo unakuta kwamba ukienda Ubungo pale unaelekea Moshi, kuna dalali wanasema una gari, una nafasi. Kwa hiyo wale ni wakorofi sana, kama umewahi kuwaona wanasumbua sana. Kwa hiyo tutafanya vitu vyote viwe rasmi na viwe vya kidijitali zaidi.
I say hii kitu ni hatari. Nipende tu kuwasema nitajiunga kwenye Twenzao kwa sababu kama ulivyosema nasafiri safiri, kwa hiyo lazima nitakuwa mgeni wenu hapo.
Hatari. Mimi na Twenzao.
Okay. Huyu alikuwa kutoka Twenzao na tumeweza kumsikia ametuongelea kwenye habari za ukitaka kuwa unaenda sehemu unataka comfortability ukae upate gari labda private, lakini hujui uende kwa nani, wao wako kwa ajili yako. Nimkaribishe mwingine ambaye naye amechaguliwa and I'm very excited leo. Habari yako?
Habari sister.
Una swali nzuri jamani. Niambie wewe unatokea wapi, jina lako ni nani?
Bwana, mimi naitwa Gaston Ngailo. Mimi ni mwanzilishi wa kampuni ya Get Value. Sisi tunajihusisha na usambazaji wa bidhaa za kidijitali
Digital ukimaanisha nini?
kwa maana ya ebooks, audiobooks au vitabu kwa njia, I mean, vitabu soft copy, audiobooks, video master classes, online audio master classes, digital games, softwares.
Zote hizo.
Yeah.
Nyewe walengo wenu ni wakina nani hususan? Umetaja nyingi sana mpaka umenikoroga. Huenda hata na mimi ni mlengo wenu. Walengo wenu ni wakina nani?
Walengo wetu sisi ni wafanyabiashara, wajasiriamali, waandishi wa vitabu na kijana yeyote yule ambaye anataka kutengeneza pesa kuuza bidhaa za kidijitali mtandaoni.
Oh, wow. Nyi mmeenda digital, mmedigitalise zaidi. Tunajua kuna vitabu ni lakini sisi vijana especially tumekuwa wavivu labda kuvipitia, lakini nyinyi mmeturahisishia kwa kuwarahisishia hawa watu ambao wanatengeneza vitu vya digital. Umejisikiaje leo kwa mmoja wao hapa kufika? Najua mchuano ulikuwa ni mrefu sana na hata shauku yako naiona. Umejisikiaje?
Kwa kweli hili ni nafasi ya kipekee na nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumove kufikia hapa tulipo. Nafikiri hii ni step ya kwanza kuelekea kule ambako mimi nafikiria tunatakiwa kwenda kama mwanzilishi wa kampuni. Kwa hiyo nawaalika vijana waweze kujiunga au waweze kujoin hii movement ili kuhakikisha kwamba at least kila kijana anaweza kutengeneza kipato chake mtandaoni.
Mimi nipende kukupongeza sana, nikutakie kila la heri. Asante sana.
Sawa.
Haya, huyo alikuwa ni mwingine na tumepata kumsikia yeye ameenda kidigitali zaidi. Mambo ya digital ndo ambayo yanaendelea hapa Tanzania au duniani kwa ujumla. Tupate kumsikiliza mwingine jamani. Habari yako?
Mapoa.
Naona una furaha sana. Niambie nini siri ya mafanikio?
Kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kumwamini Mungu.
Kunywa maji mengi.
Hapana.
Niambie wewe unaitwa nani na unatoka wapi, na wewe ni mmoja wao basi wa startups ambao wamechaguliwa?
Yes, namshukuru Mungu. Mimi kwa majina naitwa William Elia, ni mwanzilishi wa kampuni ya Shule Yetu Innovations.
Shule yetu. Wewe uko upande wa education wewe.
Yes, nipo katika upande wa education.
Najua wengi wamepita pita hapa lakini elimu, tueleze zaidi.
Yes, katika kampuni ya shuleyetu.com tunamsaidia mzazi na mwalimu kuweza kufanya kazi pamoja. Mzazi kutumia simu yake ya Mkononi anaweza akamonitor na kutrack maendeleo ya mwanafunzi na kuweza hata akiwa nyumbani, akiwa kwa vikao, akiwa sehemu yote, anaweza akajua mwanafunzi amefika shule, amefanya mtihani na anaweza kufanya homework kupitia simu yake ya mkononi.
Kwa wale watoro hii inawahusu. Labda tu niseme umewasaidia walimu na wazazi kurahisisha ile mahusiano yao kwa ujumla. Hili ni kubwa sana na kwenye elimu ya nchi yetu ni kitu kikubwa sana. Nikutakie kila la heri. Labda una lipi la kuambia Watanzania kwanza?
Nasema tuendelee kufanya kazi kwa juhudi, tusupport startups zinazokuja nzuri na tutumie Internet of Things vizuri ili ziweze kutuboresha na kutuletea matokeo mazuri.
Na tunywe maji mengi.
Asante.
Asante. Huyo alikuwa kwenye upande wa elimu na tumeweza kusikia changamoto zinatutuliwa nyingi sana. Na naweza ukasema Vodacom na Starlab wamefanya kitu kikubwa sana siku ya leo. Kuna mwingine hapa. We, asante sana.
Dada umependeza. Mambo safi kabisa.
Poa, habari yako? Niambie, najua nimekuona pale juu na bashasha hatari. Tueleze, uambie
Ukiwa kwenye brand kubwa, unalindwa na brand. One of the best and the biggest brand on the world when it comes to communication. Lakini kama nilivyosema pale juu, leo hatuko hapa kumuunganisha mtu bando. It's beyond connectivity.
hatari.
Beyond connectivity. Maana yake nini? Zaidi ya mtandao. Yeah. Tupo hapa kubadilisha maisha ya vijana wetu. Kama unavyojua ajira ni kitu adimu sana. Asilimia zaidi ya 80 ya wanaotoka mavyuoni huko hawapati ajira rasmi zile. Sisi tunaamini kwenye innovation. Yeah, so unajua kwetu innovation is part of our DNA. Haya, niambie.
Najua ulivyojigamba ukajitangaza kabisa, mtazamaji wangu kashaanza kuhisi unatokea wapi. Labda tu kwa udadavuzi zaidi umweleze wewe ni nani, ni wa wapi, jitambulishe, jimwaye mwaye kabisa.
Mimi naitwa Nguvu Kamando, natokea Vodacom Tanzania kama mkurugenzi wa huduma za kidijitali na ziada. Yaani kule tunakokwenda ndio niliko mimi.
Na
Tulisema the future is exciting and we want to go together. And together we can. Yeah.
tumeongea na wengi hapa wa startups wameweza kufurahi, na nyinyi mkiwa kama Vodacom tumeongea sana, lakini kama wewe mnategemea nini kutoka kwao labda, au mmewaandalia kitu gani kikubwa sana? Najua wametangazwa hapa takriban 13, mnaenda nao vipi kutoka hapa leo?
Na nimesema pale hatujamaliza. Kwa kuna nafasi zingine za ziada kwa watu wa agriculture. Kilimo tunafahamu ni uti wa mgongo, na unafahamu serikali kupitia Wizara ya Kilimo imelaunch juzi tu BBT, Build Better Tomorrow, na sisi ni wadau pale kwenye programu yetu ya Farm Clinic. Kwa hiyo tunataka pia kwenye innovation ya kilimo ilete pia mapinduzi. Kwa hiyo tutaongeza nafasi zingine mbili za upendeleo kwa kilimo. Yes. Sasa leo mmeshuhudia tu tukitaja washindi ambao watakwenda kwenye programu ya pili ya Vodacom Digital Acceleration. Programu ikiwa na lengo mahususi la kuwakuza kwa haraka vijana wetu wafikie level ya kimataifa na kuwapa access kwa partners au investors wajasiriamali hawa wapate mitaji mikubwa zaidi. Kama ambavyo unajua kuna takribani dola bilioni 30.3 kwenye ecosystem ya startups ndani ya miaka mitatu kuanzia leo mpaka 2025. Hiyo fursa sisi tumeiona na hatutaki sisi Tanzania tuwe nyuma. Sisi kama wataalamu wa teknoloji tuna kila sababu ya kubeba wadogo zetu na vijana wetu kuwaonyesha njia ili wote tufike pale tunakotaka. Tunaamini miaka michache ijayo kampuni kubwa kabisa ya teknolojia itatoka Tanzania.
Amina, amina. Mimi nipende kuwapongeza sana na niendelee kuwatia nguvu muende kuwanyanyua wengine hao huko waliojificha. Wakiona hivi najua watakuwa wananyanyuka sasa kusema Vodacom na Starlab wako vizuri. Nipende kuwapongeza na you have a good evening.
Asante sana. Hii program ni endelevu, wasijifiche.
Asante.
Tumejitahidi kwenda mikoani huko kuwaangalia na kadhalika, lakini sisi tutaendelea kuwa wazi kwa ajili ya kuendelea kuwasapoti na kadhalika. Tunaamini katika uchumi wa kidijitali na hatuwezi kubaki kimya kwa sababu uwezo tunao, utaalamu tunao na network yetu tunao ya 5G.
Asante sana, asante sana. Tumeweza kumsikia huyu ndugu kutoka Vodacom na ametueleza vilivyo na tumeweza kumuelewa zaidi kabisa kiundani kabisa. Mimi ningependa tupate mwingine mmoja wa mwisho apate kutueleza excitement yake, lakini kwanza ajitambulishe, anaitwa nani, anatokea wapi na yeye yuko hapa kwa ajili gani?
Kwa majina naitwa Rahim Hamza Shaw. Mimi ni afisa biashara na bidhaa kutoka kampuni ya BusyTech Limited, ambao tunashukuru Smart Lab na Vodacom kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kushiriki kwenye Vodacom Digital Accelerator Season 2, ambapo tumeingia na bidhaa yetu tunayoita Kilimo Bando.
Kilimo Bando. Tunajua bando yako kwenye masuala ya mambo ya Vodacom na vitu kama hizo. Bando kwenu ikoje hii?
Bando hatujaachana mbali sana na kama ambavyo inakuwa nafanywa na mtandao wa Vodacom. Bando kwetu sisi ipo ni kufikisha huduma za kilimo kwa mkulima kidigitali. Kwa hiyo mkulima kwa sasa hivi pale kijijini anavyokuwa na mahitaji ya pembejeo, anavyokuwa na mahitaji ya kulima shamba lake, anavyokuwa na mahitaji ya huduma za ugani, anavyokuwa na mahitaji ya kupata masoko ya mazao ya kilimo ambayo anakuwa amelima, anaweza kujiunga kwenye huduma zetu na kuweza kupata hivi vyote kuvifikia kwa kupitia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo hizo ndio Bando inavyopatikana kutoka kwetu.
Okay. Tumeweza kuona mambo kila siku ni rahisi ukiwa na kitu chako kiganjani tu hapa umeweza kufanya kila kitu. Hadi kilimo kinafanywa kiganjani jamani, kupitia Kilimo Bando. Mimi nipende kukupongeza na hongera sana na kutakia kila laheri kwenye kuyafanya yote hayo.
Asante sana.
Asante sana. Tumeweza kuwasikia wengi jamani, ni wengi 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 sana na wako very excited kwa sababu najua wanaenda kutatua matatizo ambayo sisi Watanzania tunayapata, lakini pia kuisaidia serikali kwenye kufanya hilo. Ulikuwa na mimi, sitaki kukuacha, nataka nikuendelee kukupeleka huko tukaweze kusikia mengine yote ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa tuachane kidogo, alafu tutarejea basi.
So just in closing, I would like to thank a few people, starting with the Vodacom staff. Thank you to the Smart Lab staff. Thank you to the different players on the innovation ecosystem, our media partners, and without forgetting the entire guests who have joined us. Personally, I'm very proud of the journey that the Digital Accelerator have gone through up to today as we reveal the 13 startups. And to that, personally, again, I would like to thank Vodacom, my employer, for living up to its vision of leading Tanzania into the digital age and changing lives through technology. Thank you to the Smart Lab team for implementing the project the second time in a row. Thank you for being patient with us. Thank you for coming up with a lot of creativity around the projects and connecting Vodacom to the different partners in the ecosystem. Thank you again to the different, again, players of the innovation ecosystem. This goes to attest the appetite of innovation in Tanzania. And lastly, thank you to all you guests who have joined us this evening. With this, I would like to say karibuni sana. Please continue engaging with us. And without forgetting our mentors, our dear mentors, thank you very much for offering your services to us. I know a lot of this is pro bono work, but it is through what you bring to the program that we make the startups better for the future. To all the startups, the 13 startups, congratulations. I do hope that by the end of this program, you go into the next phase with a new perspective on how to scale your businesses further. Now, do please enjoy, have a few drinks, continue having bites, chit chats, network, and asanteni sana. Enjoy your evening. Bye-bye.
Would you like to rock it with me, baby? Would you like to jam it with me, honey? Would you like to rock it with me, baby? Would you like to jam it with me, honey?
She was standing in a corner, looking so sweet and without a partner. So I went over, I spoke to her, she smiled, and I said to her, would you like to rock it with me, baby? Would you like to jam it with me, honey? Sweet calypso, music jamming for soul. Come and rock it with me, baby. Come and jam it with
Nitarejea na sasa hivi nimerejea kukuletea yule mtu muhimu wa kufunga naye sasa. Ni nani huyu? Karibu sana. Jamani, habari yako?
Salama sana.
Una dental formula nzuri. Hongera.
Thank you, thank you.
Mimi na mtazamaji wangu tungependa kukufahamu kinaga ubaga, wewe ni nani, unafanya nini? Naona umevaa Vodacom Smart Lab, mambo mengi sana. Tambulishe basi kwa ufupi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Larry Ayo, ni lab manager au manager wa biashara kwenye Smart Lab Company. Lakini kwa leo mimi ndiyo program manager wa Vodacom Digital Accelerator, na mpango mzima ni kwamba leo tumekuja kuwatangaza wale 13 waliopita kwenye mchakato mzima wa interviews pamoja na mchakato mzima wa application, wale waliojaribu kufanya application za kujiunga na Digital Accelerator yetu. Ndio.
Na mimi natamani utuelezee kwa mpenzi mtazamaji, hii yote umesema wewe ni program unaifuatilia program nzima hii kwa siku ya leo, lakini pia umeanza nao huko. Kwa mchakato ulikuwaje? The main vision na mission yenu, zile goal ambayo mmeset kwenye hao watu ambao mnawafufua huko aliko, yote hii tueleze kwa ufupi ili tuweze kuelewa kwamba okay, basi tumekuja hapa, kumbe kuna hiki na hiki na hiki, labda mwingine ataona ni fursa ili apate kujiunga next time.
Ndio, sisi tunaamini sana kwenye wajasiriamali chipukizi, lakini hao chipukizi wenyewe wako ndani ya eneo zima la teknolojia, kidigitali, biashara zao zina mahusiano na dijitali na teknolojia. Sasa hawa vijana wengi wao ni kampuni ambazo tayari zilipata idea, na ile idea sasa tunataka tuikuze ifike mahali waweze ku make something out of it, wa accelerate, watengeneze revenues, watengeneze uwezo wa wao pia kujenga jamii yetu nzima. Sasa hizi idea ziko mbalimbali, wako katika maeneo tofauti tofauti. Kuna ambao wako kwenye sekta ya elimu, wengi wao wako kwenye sekta ya elimu, lakini kidigitali wengi wao wako katika sekta ya biashara za mtandaoni, tunaziita e-commerce. Wengi wao pia wako katika biashara za real estate, lakini ni digital real estate. Kuna vitu ambavyo tutasikia tunavyozidi kwenda mbele, biashara zingine ambazo zinafanya kwa mfano wa real estate, kuna watu wanatengeneza platform kwa ajili ya madalali wasipate shida, pamoja na watumiaji wa nyumba zile wanaotaka maeneo ya kwenda ku rent out na nini, vitu kama vile. Lakini tumegundua kwamba Tanzania ni eneo chipukizi sana katika sekta nzima ya kidigitali, na Vodacom na Smart Lab kwa sababu ndio wanaobobea katika kusukuma eneo zima la kidigitali. Wao wanajaribu kuongeza nguvu na kuwajaza hawa vijana katika elimu, kuwapa program tofauti, kuwapa mentors. Sasa lugha yetu ni ngumu kidogo, mentors I don't know in Swahili, lakini wale mentors ndio wanaoenda kusupport, kuwabeba kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hawa mentors wamepitia, ni watu ambao wana expert ya mazingira tofauti, na wenyewe ni wajasiriamali, wengine ni wabobevu wa eneo fulani labda la kimasoko, eneo la teknolojia. Kwa hiyo hawa ndio wanaoenda kuwapitisha katika njia ambazo hawajapita, kuwapa elimu na expertise.
Hii ni kubwa sana nchini Tanzania. Mi nadhani kwa next year, miaka inayokuja huko, mambo makubwa yataenda kutokea kupitia hii program ambayo inaendeshwa na Smart Lab na Vodacom. Unaionaje?
Ani sana, ni kwa sababu hii ni season 2. Season 1 tunavyoongea sasa hivi, kuna ambao wapo sasa hivi wanafanya mambo makubwa sana katika sekta ya elimu. Kuna kina Smart Class ambao wapo sasa hivi wako mbali sana. Kuna ni e-dispensary, ni Nsima e-dispensary. Hawa ni health tech ambao pia na wenyewe wamefanya sekta nzima ya afya sasa hivi inaenda kidigitali na wanafanya hapa hapa Tanzania. Na kwa mpango mzima wa Vodacom Digital Accelerator, hawa watu hatutaki tuwaekee mipaka, wanaishi kidigitali, kwa hiyo wanaweza kwenda Afrika na zaidi. Kwa hiyo tunawajenga kutoka hapa hapa Tanzania.
Una lipi la kumwambia yule ambaye ameona msimu wa kwanza ukampita, msimu wa pili ndo kama huu, wengine wamenufaika, yeye alikaa tu huko. Msimu wa tatu una lipi la kumwambia labda?
Ndugu yangu, unasubiri nini?
Karibu sana. Vodacom Digital Accelerator inaendelea kuwasubiri na kuendelea kuwapa nafasi wengi wao, na kama sasa hivi kama mlivyosikia leo tumetangaza 13 tu, tunahitaji watatu zaidi, kwa wawili zaidi kwa ajili ya upande wa kilimo. Sekta ya kilimo tunao wachache, lakini tunaamini wapo wengi. Tunaendelea kuwakaribisha na soon tutawatangaza wawili zaidi kwenye sekta ya kilimo.
Okay. Labda nikupongeze lakini pia nikujuze kwamba Big Joe Joseph Kusaga anaangalia hii na anapenda kuwapongeza sana, na wapongeza sana kwa sababu ni kitu kikubwa mmekifanya. Pongezi nyingi kwenu kupitia yeye kutoka kwake hizi nazipitisha kwako.
Asante sana. Na Big Joe, mchongo wa Joe bwana, tunataka tufanye naye kazi. Na mchongo wa Joe anytime soon tutakuja ofisini kwako tutayajenga. Asante sana.
Anasikia haya na najua yamemfikia kabisa. Nipende kukushukuru na asante sana.
Asante sana.
Huyo ameweza kutueleza mengi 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 zaidi, lakini pia tumepata kupata pongezi kutoka kwa Big Joe au Joseph Kusaga. Ameweza kuongelea, ameweza kuyaona na ameweza kuyatilia maanani. Yuko anaangalia, kwa hiyo ameweza kujionea mengi mengi, na vijana ni wengi wameweza kuongea. Labda tu nikwambie Mtanzania, usikae nyuma. Ukiona fursa kama hizi ndo siku za kuzidaka. Mimi hapa niko nawaza nianze yangu lini jamani, ili season 3 niweze hata kujipenyeza penyeza. Basi ulikuwa na mimi Rosman Fere, tulikuwa Selena live kabisa na Vodacom Smart Lab kwenye program yao ya kukuza wale ambao wanachipukia kwenye sekta mbalimbali ili kuweza kutatua matatizo ambayo yako kwenye jamii kupitia program zao. Till next time, usiache kuangalia ST Bongo, baki hapo hapo kwa sababu kuna vitu vingine vikubwa vinaendelea, na najua unaendelea kufurahia. Bye bye for now.